Unaniambia nini? Messages fanye mkosana na wewe nini?
Eh. Kama ulitoka by the way ukaniacha.
Ah, wewe hata unaniambia nini wewe?
Hapana,
Unaniambia nini? Eh?
usimpige.
Unaniambia nini wewe?
Si ungesikiza kwanza, ungesikiza kwanza.
Ah, unaniambia nini? Hapa wewe acha wewe.
Ungesikiza kwanza.
Unaniambia nini? Nasikiza nini?
Mm.
Nasikiza nini? Ati joto.
Ungesikiza kwanza nikwambie kama ulitoka nikakuacha.
Imagine ndugu mimi na dozi kwa njeve bro wangu. Eh? Naenda hivi nasaka ganji. Yaani huyu dem namfanyia kila kitu imagine. Eh? Namfanyia kila kitu.
Aki usisikize hiyo mambo, usisikize mambo na message.
Juzi wewe mvua yenye imenyesha ulikuwa wapi? Ulikuwa kwa nyumba, si ndio? Mimi nilipata nje mimi. Umesikia watu wamekufa wengine alafu mimi aya tusipigane.
Msipige. Msipigane.
Wewe unaniambia nini? We Kai.
Usimpige, mwache tu.
Bro, hebu niambie ati fanya aje? Ah.
Shika simu yako.
Eh. Kai.
Saidia mic yangu.
Ah.
Pole bro.
Kai.
So,
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more updates on forex markets.
excuse, ni ajeni? Mko poa?
Yeah.
Naitwa Thompson.
Yeah.
Nilikuwa naulizia kitu kidogo tu.
Yeah.
I'm a content creator na mimi huwa nafanya kitu inaitwa couple content.
Couple.
Couple content.
Hiyo ni nani?
Okay, couple content ni ile yenye tunatafuta, tunapatana na couple, tunaongea nao, wanatupea advice about marriage, venye marriage huwa inakuwa. Then after that tunawazawadi 30,000 kama watakuwa wametufurahisha na advice zao za ndoa.
Sorry, tukafurahisha na advice.
Yeah, like unajua wanasemanga ndoa kunanga mwalimu kwa ndoa, si ni ukweli? Ndoa kila mtu ni mwalimu kivyake.
Ni kweli.
So at least wewe ukitupatia tips zako tunaweza kuwa umesaidia ndoa ingine. Nasikianga watu wakisema ndoa ni scam, oh, ndoa ni mambo ya ndoa ni ngumu, kwa kina ndoa ikwangi rahisi. So that's why
Yuko hivyo tu, yuko by the way yuko na ma challenges, si uongo.
yeah, kuna hizo ma challenges watu husema. So that's why tunatafutanga watu wako kwa ndoa, then at least tujue kama hii kitu wanasemanga kwa ground ni ukweli. Unajua kuna propaganda na kuna ukweli. So that's why tunatakanga tutafute watu wa kwa ndoa watuambie at least kama ni ukweli, then tuone venye tunarekebisha. Kama ni uongo tuingie kwa ndoa,
Sawa, ni kweli.
si ndio? Are you couple?
Ya, si tumemarika.
Oh, you know, mmemarika mapema aje?
Eh?
Ama mapema ndio best?
Mapema ndo sawa. Juu sasa hiyo begu jo.
Okay, mko kwa ndoa sasa ni miaka ngapi?
Ah. Kuna 3 years.
3 years. Wow. Nimependa that. Tunaweza, so I can take your time kidogo tu tuongee na nyinyi.
Kama dakika ngapi hivi?
Ikienda sana dakika 5.
Haina mambo.
Iko sawa.
Mimi nakubali. Na wewe?
Eh, hiyo iko sawa.
Haina mambo.
Then najua hata sijui kama mlikuwa mmeiona ama mjaiona. Ukiangalia hapa, that is our camera.
Basi hatukuwa tumeiona.
Yeah, tuko na kamera hapo. Unajua ni Nairobi, siwezi kurecord tu kwa hujaniambia, hujanipea ruhusa.
Eh.
Juu kesho sitaki unipeleke, oh, alichukua video zangu akauza, akafanya nini, you understand? So at least ukinipea ruhusa kama uko comfortable tukikurecord. Juu unajua tuna recording to post, ndio at least watu wako online wa learn something like that.
Mimi upande wangu mimi niko sawa.
Uko chonjo.
Maybe upande wa mamazi.
Mamas, Si mbaya.
Si mbaya.
So uko sawa?
Yeah.
Sawa, hii inaitwa mic. So at least nikuwekea hapo, unaweza ukiongea hao watu wanaweza kusikia, si ndio?
Haina mambo.
Haya, mkubwa hapa tukoaje? Iko sawa? Unaitwa nani?
Mimi ni Innocent.
Innocent.
Yeah.
Ah. Hiyo jina imenifananishia jina fulani. Kuna msanii fulani alikuwa anaitwa Innocent.
Yeah.
Sijui kama unamjua.
Nilikuwa namsikia, mimi sikuwa namjua, lakini nilikuwa namsikia.
Unamsikia?
Yeah.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Evelyn.
Evelyn.
Yeah.
Evelyn na Innocent. Evelyn, ulipata mtu innocent ama ni Innocent jina tu? Is he innocent kama jina yake ama ni ukora tu?
Ni mbaya.
Ni jina yake.
Ni jina yake.
Yeah.
Ni mbaya.
Si innocent.
Eh?
Ni jina yake.
Umeniambia miaka ngapi kwa ndoa?
Miaka 3.
Miaka 3 kwa ndoa.
Yeah.
Wow. Hey. Salimia kwanza. Hey, hiyo si rahisi.
Yes. Eh?
Hey, miaka 3 sikuwa na expect hivyo. Hey, miaka 3 ni mingi. Si ndio?
Kung'ang'ana tu.
Mlimeet aje?
Huyu na huyu. Si kwa road tu vile wewe umetumeet tu hivyo.
Ah.
Hivyo tu.
Hivyo ndo ukamchukua na akakuwa bibi yako.
Si mistari tu lazima unamsuka tu, mdagi mdagi tu.
Ai.
Ati yai.
Unajua nasikiangu akisema sana, wengi nasikiangu akisema, oh, nilikuwa tulimeet kwa kazi, oh, tulimeet pale shule.
Au nilipata tu naye kwa road, naye sasa ni ile uchokozi. Unaona?
Aha. Ile akipita.
Ile uchokozi. Alafu sasa unajua pia mapenzi si ati ni you grow, ni kitu ni kama mmea inamea kwa mtu. Ile time ulikuwa una joke lakini unapata mapenzi inakuja inamea. Unaona?
Aha.
Ianzangi tu ati umepata umenini.
Lakini kuna ile first love in sight, wanasemanga first love in sight.
Mimi hiyo sijai tambua. Hiyo kuna kutamani mtu na kuna kupenda.
Eh?
Mimi nisema hivyo wala.
Sasa unasema hiyo first love in sight ni hiyo ni usherati.
Hiyo ni kutamani mtu. Hiyo ni kutamani. Ni kama uende tu ile useme hiyo kitu iko fiti, sijui niifikie ama.
Eh.
Ni hivyo tu.
Lakini unajua kutamani ndio maana ulimchokoza.
Yeah, sasa hiyo nilitamani.
Eh.
Yeah, mara ya kwanza nilitamani, alafu baadaye nikampenda, unaona?
Eh.
Eh.
Wow.
Si ati nilikuwa nampenda hiyo ya first sight. Nilimtamani na nikampenda.
Aha.
Eh.
Na mambo imekuwa aje saa hiyo miaka 3?
Si mbaya. Iko tu sawa tu.
Hii ndoa yenyu ni official?
Ni economy tu inapanda.
Aha.
Eh.
Is it official? Official namaanisha hii ni kitu wazazi wanajua ama ni ile bado unamficha kama bangi?
Eh. Ai wapi?
Utaki ajulikane.
Nilimuiba kwa wazazi wake.
Eh, unajua kuna ile yenye
Nilimuiba kwa wazazi wake.
Ah, ulimuiba.
Wazazi walikubali, baadaye wali accept, walikuwa wamekataa but walikubali baadaye.
Aha.
Eh.
Ah. How is that 3 years kama mwanamke? Wewe umefeel aje?
Kufeel ni ile tu kung'ang'ana tu.
Kung'ang'ana. Kung'ang'ana kivipi? Ni mtu unaona, unajua inafikanga mahali watu wanasemanga ndoa, mtu anatamani. Unajua sasa watu wako kwa ndoa, kuna mwenye anatamani kutoka kwa hiyo ndoa.
Na kuna mwenye anatamani kuingia.
Exactly. So at least wewe mwenye umeshakuwa kwa hiyo ndoa, unaweza tupia advice gani sisi wenye bado tunatamani kuingia?
Kitu yenye naweza tu kupea advice ukishapatana na
Maybe hata before tupea advice, wewe kama wewe, changamoto gani umepitia kwa hii ndoa yako?
Changamoto kwa hii ndoa lazima ikue. Kuna kukosana, mnaweza kosana na mpigane, baadaye mnaombana msamaha, mnarudiana na mnaendelea tu kimaisha.
Ah, is that serious the way marriage iko?
Eh.
Mshaipigana?
Ai, zi.
But amesema mnaweza pigana.
Yukuwa but hatujai sisi pande yetu.
Ah.
Tunaongea. Kaa kuna kitu ya kuelewa, unajua saa hii kama wewe umepata mtu wako na kuna vitu zenye mnaweza ongea muelewane na kuna zingine zenye unaona yenyewe za usenge, unaona?
Yeah.
Kuna vitu zenye ukiangalia hii haina haja hata mpelekane mbali ati huu, kuna ile mnaweza ita hata at least watu wakubwa waangalie huyu na hii makosa imetokea wapi, muelewane. Mjue ni aje. Na kuna ingine kuna bigs vitu kubwa kubwa bado. Mtu maybe atakuchoma, atakufanya nini, hiyo mtaelewana kweli?
Hiyo hatuwezi elewana.
Mtu atakuchoma kwa nyumba.
Kama ingine niliona kulikuwa na argument na venye wanawake wanaongeanga sana. So mwanaume akaamua akasema, ah, sitabishana wewe, ongea ukimaliza utanyama. Akaenda kalala.
Alafu
Kwa hiyo harakati ya kulala alisikia tu ni maji imemwamusha.
Naona? Ndio hizo.
Eh?
Ndio hizo. Hizo hiyo wewe ukisema tu kweli uamuke tu alafu uso imeungua. Eh?
Ni uso tu imeungua. Na wewe mwenyewe huoni kama uso imeungua. Alafu baadaye uende kujiangalia uone sura yako inakaa design yenye. Yeah? Wewe utaanza kuambia ati tukae chini tuelewane tusameane.
Hiyo haiwezi.
Yeah?
Is that marriage ama hiyo ni hiyo tunasema ni Vietnam, ni vita?
Aye. Hiyo ni vita. Hiyo tu hata heri kila mtu akae huko na huku, watu warushiane tu makombora ni kama eh?
Kama hii yenyu maybe tuseme time mmekosana.
Hiyo.
Juu obvious najua kuna hiyo time mama anafura kwa nyumba.
Hata wewe pia ukawa mwanaume unaweza fura. Maybe umetoka kazi umechoka, mama hajakupikia.
Kitu kama hiyo.
Eh?
Unajua wanaume si hatufurangi, tunakasirikana, tunanyamaza. Sio kufura.
Maybe umetoka hivyo umechoka, maybe tuishu tudogo tudogo, hiyo mnaongea mnaelewana. Mnaweza kasirikana huko. Lakini maybe wewe unapenda kunywa pombe, huyu hapendi mtu anapenda pombe.
Yeah.
Umetoka huko umetei.
Yeah.
Usiku umelewa ukuje ulete ulevi juu ya mama.
Ni kweli.
Eh? Juu mama hajakuwa na wewe ukikunywa. Wewe ufanye shughuli yako ukijua umelewa, wewe ndio utulie kwa kitanda umfanye uache kawa ni domu uachie hapo, wewe ndio ulale. Unaona, wakasa wewe utaamuka hizo pombe zitakuwa zimeshuka.
Zimeshuka.
Sasa hapo mnaweza elewana, lakini kwa pombe at least umekuja hivi kwa pombe mwanzo yake hapo itakuwa tena scam nyingine.
Okay.
Ni kweli.
Ni kweli. Maybe time yenyu nyinyi mkiwa mmekosana, mama amefura kwa nyumba, huwa una solve aje issue yenu? Huwa mna include third party? Juu wengine naonanga wakikasirikiana wanaita marafiki. Rafiki mmoja anamwambia wewe bibi yangu ako hivi na hivi, ama anaita maybe brother in law ama mama yake. We kama yenyu huwa mna solve aje?
Inalingana na issue unaletea pia brothers. Inalingana na issue unaletea mama. Mama, mami, mam, umuite mkae muongee. Inalingana ni kitu gani hiyo mnasolviana. Unaona, mumeitana muangalie ni nini. Because mimi najua kuna vitu ndogo ndogo tu. Vitu ndogo ndogo huwezi ita mtu akuja wahandolie. Hata heri kuna vitu mnaweza nuniana baadaye mrudi tena muanze kuongea. Unaona? Umekasirika hadi umeacha nyumba, umeamua mwanaume, ai huyu amekasirika. Wewe pia unakasirika, unaenda zako. Unaona? Huko tu mahali utafika tu utarudi tu kwa nyumba yako tu.
Ni ukweli.
Bado tu ule mama mwenye ulikuwa umekasirikia tu naye bado atakupikia tu anakuserve tu bado.
That's true. That's true.
Eh? Mlikuwa mmekosana tu juu ya vitu tudogo. Bado tu ule mlikuwa umebondea bado atakwambia umekuja. Huku ndo nyumbani tu, atakupatia tu ile food alikuwa amepika ama amebakisha akupatie kwa meza ukule.
Wow. Maybe kama wewe, kama sasa venye umetoa hiyo mfano mzuri, umekasirika, umetoka, utarudi tu bado pale. Wanasema east or west, home is the best.
Home is the best, ni kweli.
Kama wewe, advice gani unaweza pea vijana hapa nje ama wanaume wenye wako na tabia kama hiyo?
Tabia gani hiyo?
Kama hiyo ya kufura, wanatoka kwa nyumba, wanaachia mama nyumba, ameenda maybe one month ama one week.
Iko sawa, mimi naweza sema haizi kwenda usiende one month. Kwenda usiende one month because hii ni temper mtu anakuanga nayo. Unaona? Ni temper. Wewe umekuja umekasirika, mtu umekasirishwa huko na kwa kazi umejam. Umekuja kwa nyumba maybe tuishi tu kidogo na mama. Sasa ile temper ya huko bado na hii umeshikana imekupandisha mori. Ah, sasa juu hutaki story mingi, maybe conflicts nini italeta quarrel mingi, unaamua kujitoa. Hata ili tu nyamaze juu usiongee mingi, ujitoe, uende ukae nje utulie tulie. Wakati zinashuka bado mambo yako at least unatulia, akili imerelax, wewe rudi kwako tu tulie.
Maybe kuna hiyo yenye umetoka ukidhania ukirudi mambo itakuwa sawa. So kurudi unapata ikiwa worse.
Bado tu unaweza jitoa. Ama hapo sasa unaweza ujitoe ama urudi sasa umwambie ni aje, tutulie tuongee sasa, umtulize. Unaona? Maybe mara ya kwanza ulikuwa na temper tu kunda kujiexpress. Maybe round 2 sasa umeenda umeamua kutuliza roho yako, umeamua kurudi ujiexpress. Ni hivi ni hivi. Sasa wewe pia umeamua ni hivi. Mkae chini muongee kama watu wakubwa muelewane ni aje.
Wow.
Unaona? Ya, alafu hapo maisha inaendelea.
Good, good advice. Kuna good advice. Wewe kama wewe mama, unaweza pia advice gani wasichana wadogo wenye wako kwa nje, wako kwa ndoa kama wewe? Wengi wanapendanga mambo na sherehe nini nini. Wewe kama wewe uliamua ukasettle, ukaamua hizo mambo hutaki. Advice gani unaweza wapatia ukiangalia tu hii kamera?
Mi advice yenye naweza pea wasichana wadogo wenye bado wanajaingia kwa marriage ni enyewe ndoa naye ni changamoto na iko na mambo mingi. So ndoa ni kitu ambayo si kurahisi kwenda kukaa huko kwa hiyo marriage. Lazima ukuwe na ule moyo wa utu na ukuwe na ile moyo yenye, yani usikuwe na roho ile nyepesi yenye mtu Angalau mtu huenda anaweza kuwa anakukosea, lakini ni ile kitu yenye mtakaa chini muongee maneno iishe. Saa usikue tu ule mtu mwenye unaweza jua ati ile ndoa ni kule tu kundoa, acha tu niende nikae juu ni rahisi. Hapana. Ndoa ni ile kitu yenye unatumia hekima, ni kitu ambao unafaa ukuwe na roho, ni kitu ambao unaweza kuwa ambapo uko na, yani as in ukuwe na
Courage ya kukaa huko.
Ukuwe na courage ya kukaa kwa hiyo ndoa, si kurahisi.
Okay. Si kurahisi.
Si kurahisi yenye tu mtu anaweza ona ati wacha tu niende nijaribu. Ndoa si kujaribu, ndoa ni kuvumiliana.
Na mimi pia siwezi sema ni kugumu pia. Mwanaume hufai kusema ati unaogopa ndoa. Ai, ndoa ni nini? Ai, usiogope kuweka mtu kwa nyumba ati unaogopa kumulisha ama nini majukumu, usiogope. Ai, we weka mtu na upite na yeye, ukae na yeye, hata nikwambie, unaona as long as umekaa hapo msee. Alafu Mungu bado huko hatuna sababu. Kitu ingine umeadisia tena mjuni. Aya aya aya, hapo sasa inakuanga tena blessings zingine tu mtu wangu.
For sure.
Yeah, hizo ni blessing kwa sababu wewe utatoka kwa nyumba, maybe mnaenda mboka, unaenda uki expect chuani. Utapata hiyo chuani, but juu yake utaongezewa tena chuani nyingine ya huyo mtoto.
Siku 100.
Sasa utatoka na 100.
Okay.
Unaona? Mimi nasemanga hivyo. Usiogope kuweka mtu ati juu ati yo nini nini. We eka. Ile kitu unakula na as long as mnapendana, ile kitu unakula. Pia yeye atakula. Na huyo mama atakula na mtoto atakula. Mtu haikosa, mtu hailala njaa.
Wow.
Lakini ukiwa peke yako, wala hata unaweza lalanga njaa. Haki ya nani?
But nasikia ukiwa peke yako kulala njaa ni ngumu.
Juu
Juu ukipata 100 hiyo ni economy, unaweza enda no one week.
Economy kweli mtu wangu.
100 unaweza enda no one week ukiwa solo.
100 yes, leo utaenda one week, lakini kumbuka utakuwa siku unapata dhao utakuwa na uvivu wa kurudi mboka.
Ni ukweli hiyo.
Utashika dhao useme ai, sasa niende aje kazi na niko na hii inanisukuma wiki mbili tatu. Lakini hebu kwako tuna familia uone ai, utakuwa tuna uko na mamenta inakutoa tu, ingia kazi, ingia tu kazi. Uko na 100 hata ingine uko nayo, lakini unasema hii bado itoshi, ingia.
Acha nitafute
Ingine hii bado itoshi. Inakupea tu motisha za kuingia shughuli, unaona?
Maybe nikiuliza tu swali juu unajua mmenipea advice mzuri na nimefurahia sana. Na hii pesa naona kama mnaenda nayo. Naona mnataka kuponyoka na hii pesa yangu. Maybe nikiwauliza tu. Maybe kuna time ushai appreciate your wife maybe mbele ya kamera akajua ni yeye unapenda.
Sijai appreciate, maybe nifanye leo kwa hii kamera.
Hata ndio nataka nikupe nafasi au mu appreciate at least tusikie, asikie vizuri.
Walai. Acha mimi sijawahi, acha ni appreciate.
Hata sitakaa hapa, nitatoka nisisikie.
Hebu toka kwanza, acha ni wewe.
3 seconds.
Babe.
Yes.
Mimi nakwambiaje? Mimi yenyewe kwangu kukuja kwangu imekuwa tu blessings zingine tu. Unaona? Zima blessing tu zinikaa zimemea mea. Huko na huku unaona ma blessings tu. Tangaza tangu hadi CM Junior. Jo. Mimi nafurahia. Mimi nashukuru. Mimi hata mbele ya kamera mimi naonyeshaje? Ni wewe.
Hata mimi nashukuru ni wewe.
Ni wewe.
Sawa. Ni wewe.
Ni wewe.
Ni hivyo tu. Hata mimi nimeshukuru. Na najua tu ni wewe.
Hata mimi najua ni wewe. Hata wewe unajua ni mimi. Hata mimi najua ni wewe. Hata najua ni wewe.
Yes.
Haya. So, hata sitaki muendelee hapo juu mkiendelea hapo mtaharibu, mtafanya nishikwe na wivu hata mimi. Nataka tufanye kitu moja.
Yes.
Maybe ushaishuku bibi yako anaenda nje ya ndoa.
Kushuku. Sijaishuku.
Hivyo venye mmekaa na yeye. Kuna siku ushaifika ukaona ai huyu dem maybe kuna venye.
Sijaishuku kwa sababu namwachanga tu kwa nyumba, mimi natoka naingia mboka.
Okay.
Na narudi na mpata tu kijani. Sasa sijaishuku bado simu yake. Yaani iko na account yangu, so simu yake huko tu freely kunipea. Yangu pia nampatia. Yaani sijai mshuku.
Okay.
What about you? Maybe ushaishuku bwana wako anaenda. Inaweza kuwa kuna mwanamke mwingine nje ya ndoa.
Ah, mimi siwezi, sina ziada.
Na wewe hujai mshuku?
Sijai mshuku kwa hiyo muda tumekaa na yeye. Juu pia ako open kwa niko open kwake, pia ako open kwangu.
Wako.
Sijamshuku anything. Yeah.
Ako innocent kama jina yake.
Ako innocent kama jina yake.
No.
Maybe nikikuuliza.
Yes.
Yeye anaweza kuwa ako innocent. Na wewe maybe ushaikuwa, maybe ushaimcheat.
Ah, zi.
Haujawahi?
Yeah.
Hata siku moja?
Yes.
Are you loyal to him?
Yeah.
What about you?
Yeah.
Maybe ushaimshuku. Maybe unajua unaweza kuwa mjanja, unajua vizuri mimi sitakuwa na text. Ama umemwambia ikifika hizi masaa usiwahi nipigia. Maybe ushaimcheat bro.
Hey, hitilafu. Walai mimi sijai kuwa na njaa tu yoyote ya mwanamke tangu nipate huku, sijai kuwa na njaa ya kukaa na vitu zingine huku nje. Sijai.
Okay.
Ka.
So hujai mcheat?
Ah, mimi ni uridhika tu na kitu nimeweka kwa keja tu.
Aha.
Eh.
Maybe nikikufanyia tu test, niwafanyie tu test moja. Si ndio? Ndio at least ni confirm kama hii kitu mnaniambia ni ukweli.
Text gani hiyo text?
Unajua nimewambia hapa niko na ka 30,000. Na hii pesa, unajua hii pesa pia siwezi kupatia tu hivyo juu hii ni economy ya Kenya. Lazima ni confirm kitu kama nyinyi hii kitu mnaniambia hapa ni ukweli. Unajua sisi nia yetu inakuanga kusupport ndoa yenye imesimama. Hatutakangi tu support ndoa yenye kesho tutakupatia pesa then kesho hiyo pesa unachukua unaanza kusema oh, mimi naweza kaa bila wewe.
Sasa mbona support ndo imesimama? Unafaa support ndo imeanguka.
Ah, ah, ndoa yenye imeanguka, unaona ndoa Unajua wanasemanga nini?
Ndio ujaribu kuisimamisha. Yenye imesimama achana.
Acha nikwambie kitu moja. Unajua wanasemanga aje?
Eh.
Ule mwenye akona mingi ndiye atafanya nini? Ndiye ataongezwa. Yule kidogo atanyang'anywa, wape ule mwenye akona mingi.
Hiyo msemo hiyo ndio umejiwekea bro. Ah, ai.
Wanasema aje? I think huwa wanasema hivyo. Huwa wanasema Siku think.
Una think, si ndio?
Huwa wanasema yule mwenye akona kidogo atanyang'anywa. Waeke yule mtu akona mingi. Ni kama hiyo msemo ilitoka kwa maandiko fulani, ni venye sijui ni gani, yenye kulikuwa na master alikuwa na wanafunzi watatu. Akapea kila mmoja vitu inatoshana. Akaenda kurudi akapata moja alimultiply. Alifanya nini? Alinyang'anya yule mwenye akona kidogo akaongeza nani? So mimi wa support ndo inaanguka. Na support ndo yenye imesimama.
Sawa pastor. Sawa pastor, sawa pasi.
Umeelewa?
Umeelewa, sawa pasi.
So ndio ni support ndoa yenu.
Yes.
Nataka tu ni confirm if you guys you are loyal. You understand? If you guys you are loyal, kama au cheat, kama pia au cheat venye umeniambia. Na huwa na confirm through simu. Juu simu ndio unajua siku hizi kila kitu una cheat through simu. So nikichukua simu yako naangalia tu messages. Kama kuna demu yoyote unaita babe, tofauti na bibi yako. Pia inaangalia kama kuna mwanaume mwingine anakuita babe tofauti na Innocent.
Mimi sina shida, mimi sina shida.
Hiyo tu. Uko sawa?
Simu yangu ndio hii.
Nitolee password. Pe nipe yako nitolee password.
Ndio hii.
Good one. Tolea yako password pia. Nice one. Nikuuliza tu swali rahisi, swali mboga. Umesave bibi yako aje kwa simu yako?
Eva.
Eva. Kwa nini umuite Eva?
Nimeweka tu Eva alafu nikaweka quotes za love hapo mbele.
Uliniambia unaitwa nani?
Eva.
Niambie ukweli.
Yeah, naitwa Eva.
Namba yako ni 07. Namba yako ni 07 04.
04 00.
Achia hapo. Ni ukweli amekuita Eve. Eve. Mbona usimuite babe? Usimuite love?
Ah, hizo ni vitu za majina za kitambo, hizi za watoto. Love nilikuwa namuita. Lakini sasa hii amepita hiyo kiwango. Ni kama saa hii uchukue siku za Valentine uanze kuchukua mama, badala unachukua mama wako mpeleke Valentine. Mama wako unafaa ungoje Mother's Day. Unaona?
Sasa mama kwako hufai kumpeleka Valentine.
Ah, ah.
Anangoja Mother's Day.
Angoje Mother's Day. Juu wewe ni mama. Ako na mjuni hapo. Sasa hiyo sijui love, love, mapenzi inaanza kumea. Unajua maua ikianza kunyauka inakaanga smart.
Sana. Sana.
Sasa hiyo, lakini ikisha komaa inakaa ni kama inaparara.
Lakini mvua ikinyeshea Na ndio pia ukilinda vizuri Exactly.
tena inanyauka. pia inanyauka.
Na unapenda kuongea naye sana kwa hii simu?
Hmm?
Unapenda kuongea na nani sana? Kama hapa naona kuna mtu anaitwa Wanjiru. Wanjiru ni nani?
Wanjiru, workmate.
Okay. Workmate ya workmate ama hii workmate?
Workmate, workmate. Ni client.
Wewe unashika simu ya bwanako?
Huwa naishika.
Okay.
Yeah.
Dun, dun, dun. Kuna maybe nikikuuliza huwa una delete messages?
Hapana, hata kama na delete maybe uangalie kwa restore. Na deleting M-Pesa peke yake.
Ah.
Kaa ime naona ni kaa nini? Message za M-Pesa.
Shika hiyo simu. Sitaki ni over think sana.
Kwani iko aje? Una overthink na nini?
Eh?
We? Una overthink na nini?
Acha nisi overthink.
Una overthink na nini?
Juu hata wife wako ameniambia, wewe unashika hiyo simu kweli?
Huwa naishika.
Unaangalia messages?
Yeah, naangalia lakini but napatanga zingine amedelete.
Amedelete.
Yeah.
That's why hata umesikia nikiuliza hiyo swali.
Noma.
So, kuna kitu nafanyanga. Can I retrieve the messages?
Haina mambo.
Ndio hata yeye aridhike, si ndio? Haya, hata niweke tunakuwa na kitu inaitwa anti delete.
Sawa.
Eh.
Unani cheat. Unani play.
Wewe ndio unaniplay. Mimi nakuplay, wewe unaniplay.
Haya. Nikuuliza swali maybe wewe. Niweke tena password yako.
Niulize.
Nikuuliza swali, umesave bwanako aje kwa hiyo simu yako?
Jina nimemsave naye.
Eh, venye umemsave.
Nimemsave baby daddy.
Baby daddy.
Yeah.
Mbona muite baby daddy?
Kwa sababu ni baba mtoto wangu.
But baby daddy na venye sisi tunaisikianga baby daddy.
Ni baba tu wa mtoto. Ni mbaya.
Baby daddy.
Ni baba tu wa mtoto.
Baby wa mtoto.
Namba yako ni 07 01.
0701 8186.
Achia hapo. Ni ukweli amekuita baby daddy. Mbona usave bwanako baby daddy?
Kwa sababu ni baba mtoto wangu. Ndio maana nilimsave hivyo.
Mbona ungemuita maybe love ama baba nani ama husband?
Love ni ile yenye tulikuanga tuna save wakati tulianza relationship. Lakini wakati tulipata junior ikabidi sasa ni save baba mtoto wangu. Yeah.
Maybe nikikuuliza swali, kuna huyu mtu umesave hapa sis baby ni nani? Sis babe ni nani?
Sis babe ni kazi.
Cousin.
Yeah.
Unamjua?
Sis babe. Ah.
Ni cousin?
Ah.
Ni cousin mwanaume ama mwanamke?
Ni dem.
Okay. Kuna mwingine hapo umesave Mr. Subaru.
Huyo ni mtu mwenye wa Uber. Azi nikitaka kwenda kitu kama tao.
Uber na Subaru.
Subaru ishaibeba Uber.
Uber na Subaru. Acha mchezo. Uber.
Hmm?
Uber na Subaru.
Unajua hata ndio nilikuwa nikuulize Uber na Subaru
Ni mbaya.
ni nani huyu?
Huyo ni mtu mwenye labda nikitaka kutravel anakuja ananibeba, ananipeleka mahali nafaa niende, then ananirudisha.
Na Subaru.
Haya.
Yes.
Wewe unamjua?
Azi.
Umeniambia Mr. Subaru ni nani?
Ni mtu wa Uber.
Unajua hii message yenye hata naona mliandikana mwezi wa tatu date 19, not 19, date 12. Ilikuwa on March date 12, ambayo inasema date 15 unajua inakaribia na nilikupromise nitakupeleka kuona Subaru Vasha.
Yeah? Ati?
Unajua message?
Yeah, naijua.
Haya. Kama unaijua napenda hivyo. Simama tu hapo niongee na bibi bwanako kidogo. Ama kuna kitu nataka kuconfess before nimwambie something.
Hapana, wewe muongeleshe.
Are you cheating?
No.
Haya, come tu hapa. Come tu hapa. Wewe simama hapo. Unajua kusoma bro?
Eh.
I hope ulienda shule, si ndio?
Eh.
Nataka tusome tu na wewe, sawa?
Mm.
Alimwanzia hi. Kajibiwa hi tu, uko aje? Niko poa. Aha, niko poa pia mimi, mazuri, baridi tu ndio mingi. Aha.
Hitilafu.
Akamuuliza huku, aha, huku ni mob, walai nadhani ni Kanairo peke yake. Aha, akamwambia iko kali ka kila mahali. Kumbe tunaumia wengi. Aha. Akasema tuko wengi. Pole, nimekumiss. Aha. Akamwambia nimekumiss sana pia. Sijui kama huwa unanimiss vile huwa nakumiss. Ni bibi yako ameuliza, jamaa kujibu, akamutext hello, akamjibu nakumissingi sana aki. Akamwambia ni poa, kuja nikupee joto usifeel baridi babe. Huo ni jamaa wa Subaru, sawa?
Eh, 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 eh.
Akamuuliza are you busy? Jamaa akamwambia aha, siko busy, uko wapi ni come babe? Akamwambia si unajua tu mali niko tu home, wewe come unichukue kama kawaida mali unanichukuanga. Akamwambia haina shida. Aha. Hi, hi, ulifika saa ngapi? Nilifika saa 7 babe. I hope haukunyeshewa. Akamwambia imagine venye nilifika tu hivi mvua ilikuwa mingi yenye hadi mwili wangu inatetemeka. Akamwambia na I hope ulifika safe babe. Akamwambia yeah, nilifika safe but ni venye baridi iliniua kuniua usiku.
God.
Na my bro alikuwa amekasirika sana because nilikuja kuchelewa. Jamaa akamwambia
So mimi ni bro.
but si anajua tuko pamoja. Akamwambia yeah, anajuanga tu lakini ni venye hatujui, hajai kuona. So hufikiria siko safe. Akamwambia wewe usijali. So we mwambie ajitayarishe. Oh, ajitayarishe mentality that on Saturday hautakuwa, tunaenda Vasha. Akamuuliza kufanya nini babe? Akamwambia si unajua. Akamwambia nikumbushe kuwatch Safari Rally. Akamwambia sawa sawa, I hope tutaenjoy pamoja.
Ah, wewe acha wewe. So unaniambia nini?
Akamwambia ni sawa.
Ah, wewe acha unanisomea nini wewe sasa?
Ni message za bibi zako.
Eh, eh. Eh. Dada, unaniangalia mimi ni wenu. Kai. Ati nini? Mimi ni bro. Nishakuwa brother yako.
Mr. Subaru ni nani?
Mr. Subaru ni huu.
Mr. Subaru ni mtu wa Uber mwenye anakujanga ananibeba, ananipeleka kama ni town ama kama nataka kutravel. Nani ni driver.
Ni driver.
Yeah.
Anakupeleka Vasha mkanini safari, mkawatch safari.
Hey, as in kuna brother yangu ndiye alikuwa amenialika huko, alikuwa na show, akanialika huko.
Bila kuniambia.
Tukaenda na brother. Najua si kukwambia.
Alafu
But nilikuwa nikwambie.
lini? Leo ni tarehe ngapi?
Ilikuwa tu nikwambie in time.
Alafu huyo mtu wa Subaru mnaitanaje babe? Kwa text. Inaendaje mnaitana babe kwa text mtu wa Subaru? Nani wa Subaru? Si umeniambia wa Subaru? Eh? Eh? Si umeniambia ni wa Subaru? Na anakupeleka ni mtu wa
Najua.
Mmekulana na yeye?
Hapana.
But hapa tunaona mmekulana.
Hadi ati muitane joto. Yaani mvua ilinyesha ilinipigia Nairobi juzi karibu nibebe na maji. Huu ulikuwa umeenda kudozi na msee. Kai. Ni mbaya. Mimi nipigwe na hiyo mvua. Eh? Juzi. Karibu nibebe na watu huku tao. Huko kwa mtu ati story na joto. Hiyo siku ulikuwa kwa nyumba. Alafu karudi usiku. Sasa mimi nikikuja asubuhi, wewe ulikuja saa ngapi sasa?
Lakini wacha nikwambie.
Ah, wewe ulikuja saa ngapi? Juu mimi nirudi asubuhi. Wakati ulienda huko ulirudi saa ngapi ukalala hapo uka pretend?
Lakini wewe wakati ulitoka huko, si ulinipata nikiwa kwa nyumba?
Nilikuacha kwa nyumba nikarudi nikakupata kwa nyumba. Alafu
Sasa usisikize mambo na simu.
Sasa nisikizaje mambo na simu?
Usisikize huyu mwenye amesoma message ifanye tukosane na wewe.
Ah, wewe acha mchezo.
Message isifanye tukosane na wewe.
Unaniambia nini? Unaniambia nini? Unaniambia nini? Message isifanye mkosane na wewe nini?
Kama ulitoka by the way ukaniacha.
Ah, wewe acha, unaniambia nini wewe?
Hapana.
Unaniambia nini? Eh?
Usimpige.
Unaniambia nini wewe?
Si ungesikiza kwanza, ungesikiza kwanza.
Ah, unaniambia nini? Hapana, ah, wewe acha wewe.
Ungesikiza kwanza.
Unaniambia nini? Nasikiza nini? Nasikiza nini? Ati joto.
Ungesikiza kwanza nikwambie, kama ulitoka nikakuacha.
Imagine ndugu, mimi nadozi kwa njeve bro wangu. Eh? Naenda hivi nasaka ganji. Yaani huyu dem namfanyia kila kitu, imagine. Eh? Namfanyia kila kitu.
Aki usisikize hiyo mambo, usisikize mambo na message.
Juzi wewe mvua yenye imenyesha ulikuwa wapi? Ulikuwa kwa nyumba, si ndio? Mimi ilinipata nje mimi. Umesikia watu wamekufa wengine, alafu mimi aya eti tusipigane.
Msipige. Msipigane.
Wewe unaniambia nini? We Kai.
Usimpige, mwache tu.
Bro, hebu niambie ati fanya aje? Ah.
Shika simu yako.
Eh. Kai.
Saidia mic yangu.
Ah.
Pole bro.
Kai.
So bad.
Hapana, cheki. Ona. Wewe enda home, uchukue vitu zako uende kwa huyu mtu wa Subaru.
Hapana, nini message huyu mtu asifanye tukosane na wewe.
Ati message ati muongee kwa nyumba.
Hebu tuende kwa nyumba tuongee. Tuende kwa nyumba tuongee.
Wewe enda kwa nyumba, enda peke yako.
Message huyu mtu asifanye tutengane na wewe.
Enda peke yako.
Huyu asifanye tutengane na wewe.
Uko na kifungu ya nyumba, enda peke yako uchukue vitu zako.
Hebu fikiria mali tumetoka na wewe.
Wewe acha ujinga, enda kwa nyumba uchukue vitu zako, nitakulima saa hii wewe.
Fikiria mali tumetoka.
Ah.
Hebu enda home, mama, enda home.
Wewe enda kwa nyumba uchukue vitu zako wewe.
Enda home.
Mimi uko na kifungu kwa nyumba? Walai nipate vitu zako kwa nyumba wewe. Mimi nitachoma. Yaani mvua inipige halafu
Lakini messages
Achana, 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 achana.
huyu mimi ndagonga huyu. Kai. Enda uchukue vitu zako wewe uende mahali utaenda. Mimi sijui. Enda ukae na huyo mtu wa Subaru.
huyu mtu asifanye tukosane.
Ah, ah, ati mtu asifanye mkosane. Kwani text zimejituma zenyewe?
Hapana, sifanye tukosane. Message sifanye tukosane na hebu fikiria mali tumetoka na wewe.
Ah, ah, message nani wanakuita babe?
Fikiria kwa hii miaka 3 tumekaa na wewe.
Nani wanakuita babe? Nani wanakuita babe?
Fikiria venye tumetoka na wewe.
Hapana, nani wanakuita babe huyo?
Fikiria.
Alafu ati mpeane joto. Yaani mimi nipigwe na baridi alafu ananiambia ati wewe.
Fikiria mali tumetoka. Fikiria mali tumetoka.
Kai, ati mali mmetoka. Mali mmetoka nini?
Huyu mtu anatutenganisha.
Mtu anatutenganisha ni mtu mgani?
Anatutenganisha. Kwanza hizo message si zangu.
Sema mtu wa Subaru anafanya tunatengana, si ati huyu mtu.
Hizo message ni za huyu message ni sistangu ndiye aliniomba simu.
Hata amenisaidia sana. Hata amenisaidia sana. Mimi amenisaidia, sikuwa najua.
Sistangu ndiye aliniomba simu ndio nikamsaidia ndiye
Wewe acha ujinga, amenisaidia sana, nimejua ulikuwa unanichezea. Kai, wewe.
Bro, enda tu home, enda home.
Ah, mimi unaona nini? Huyu cheki.
Hata ukitaka umchukue, nimekupea dem ndo huyu.
Mimi sikangi na malaya.
Ni malaya. Hata umejua ni malaya.
Mimi siwezi kaa na malaya.
Chukua hata dem nimekupea.
Wewe mchukue tu mwende home.
Ah, ah, chukua dem, mimi sitaki huyu dem. Chukua huyu dem uende na yeye. Sawa? Ndio huyu dem. Ona, isaje uchukue mtu wa Subaru ama achukue huyu, uchukue huyu ukae na yeye.
Hapana, mimi ni wako. Huyu simtaki na ni wewe.
Mimi
Wewe ndio nataka.
nenda nikupate. Cheki utachukua vitu zako uende home.
Taishi na wewe.
Uishi na nani? Mimi ndakugonga mawe nikupate kijani.
Acha kubishana na yeye.
Enda kudima. Ah, mimi unaniambia nini?
Sasa mbona ucheat alafu unaanza
Hapana.
wate uone kama mtaongea. Shit.
Hapana, hebu simama tuongee ama
Unaongea nini wewe? Enda nikupate unanifuata mimi.
Director, hebu kati hiyo kitu tuende.
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more update on forex markets.